Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na kipindi chetu cha usahihi wa Uislamu, sehemu ya tatu. Sehemu ya kwanza tumezungumzia kuonesha kabisa kwamba Mathayo 21:12-13, Bwana Yesu alipoingia katika hekalu akaashiria vitu vitatu. Cha kwanza, alitoa viti ndani ya nyumba ya Mungu, akatoa mameza ndani ya nyumba ya Mungu, akatoa biashara ndani ya nyumba ya Mungu. Ikabaki nyumba ambayo hamna viti, hamna mameza, hamna biashara. Akasema hivyo ndivyo inavyotakiwa nyumba ya Mungu iwepo kama ilivyoandikwa. Kisha sasa akaongeza akasema watu wote wataingia kwenye nyumba ya Mungu waweze kufanya ibada ya sala, ikiwa na maana kwamba ibada ya sala inatakiwa ifanyike kwenye eneo ya ibada, kwenye hekalu la Mungu, ibada ambayo haibidi ifanyike kwenye maviti, kwenye mameza. Na hiyo ikawa ndio sehemu ya pili. Tukazungumza kwamba ibada ambayo Bwana Yesu aliashiria kwamba ifanyike katika nyumba ya Mungu ni ibada ya sala, yani kumsujudia Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio ilikuwa sehemu ya pili. Na sehemu ya tatu ndiyo tunataka kuingia sasa, itakuwa mada yangu inakuwa imekwisha. Alafu insha Allah katika siku zijazo tutaandaa sasa mada nyingine ya kuhusikana tu na usahihi wa dini ya Kiislamu. Kifungo cha tatu, ikiwa Yesu aliingia katika hekalu akatoa viti na mameza, akasema nyumba ya sala inatakiwa ifanyiwe ambako hamna viti na mameza. Kitu cha tatu hiki, wale aliowapindua ambao waliingiza viti ndani yake, ndani ya nyumba ya Mungu, walitia mameza ndani ya nyumba ya Mungu, wakafanya biashara. Watu hao inaonekana kwanza, kwa mujibu wa Bwana Yesu, Yesu aliashiria kwamba ni wapagani, wamefanya makosa kwa kufanya kitendo kama hicho. Wanaenda kutia maeneo ya ibada, wanatia hemu viti, wanatia mameza, wanatia biashara. Yesu akaashiria kabisa kwamba wanafanya vitu visivyofaa. Sasa watu hao wanaashiria watu gani? Watu wa imani gani? Ni watu wa imani ya Kiislamu au wanaashiria kwamba ni watu wa imani ya Kikristo? Inataka watu tuweze kufahamu, kwa sababu kitendo kile walichokifanya kwenye maeneo ya ibada, wanatia viti na mameza na wanafanya biashara, hao watu lazima wanasibishwe na watu wapotofu. Hawawezi kunasibishwa na watu wa haki, la, wananasibishwa na watu wapotofu. Sasa turudi kwanza nyuma ili tupate kuwagundua watu hawa. Turudi kidogo nyuma. Ikiwa Yesu alitoa viti ndani ya hekalu takatifu ya Mungu akatupa nje, ikiwa na maana kwamba kwenye nyumba ya Mungu haifai muwemo viti. Unapotia viti ndani ya nyumba ya Mungu, kwa mujibu ya ishara hizi alizoashiria Bwana Yesu, tayari wewe unakuwa unampinga Bwana Yesu. Yesu katoa, wewe unaingiza, tayari unakuwa ni mpinzani. Yesu ikiwa alitoa mameza ndani ya nyumba ya Mungu akavitupa nje, wewe ukaingiza vitu unatia ndani ya hekalu ya nyumba ya Mungu, utakuwa tayari umekwenda kinyume na Yesu, utakuwa umempinga Bwana Yesu. Sasa swali, watu hao wanaashiria watu wa imani gani? Kwa sababu tukienda katika upande wa dini ya Kiislamu hatutii viti ndani ya nyumba ya Mungu ili watu wafanyie ndani ibada. Na nikaeleza kwamba ukiona kuna kiti ndani ya nyumba ya Mungu, ndani ya msikiti, ikiwa na maana kwamba ni kwa ajili ya mlemavu au asiyekuwa na uwezo wa kusimama kufanya ibada. Haiwekwi hapo kwa ajili ya watu wazima wenye kufanya ibada zao waikae kwenye viti. Kitu kama hicho sheria haikubali. Huwezi ukafanya ibada ukiwa kwenye kiti, haiwezekani ndani ya nyumba ya Mungu. Kitu kama hicho kimepigwa marufuku na Bwana Yesu mwenyewe kabla hata ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo sasa ndani ya dini ya Kiislamu hatufanyi vitu kama hivyo. Hatufanyi ibada yetu kwenye mameza, hatufanyi ibada yetu kwenye viti. Inakuwa na maana kwamba tunamtii Yesu, tunaheshimu kauli ya Yesu. Na alipokuja Mtume Muhammad ikawa ni hivyo hivyo, Hakuna kufanzia ibada yako kwenye kiti ukiwa ndani ya nyumba ya Mungu. Sasa kinyume na hilo, watu hao wanaofanya vitendo hivyo, kufanya ibada zao wakiwa wanaikaa kwenye viti, kufanya ibada zao mameza yakiwa hapo, wanaashiriwa ni watu gani katika imani hizi mbili, kati ya Uislamu na Ukristo? Hapo ndio kuna kazi. Kwanza sikiliza andiko hili. Hapa tunasoma, hii ni kitabu kinaitwa Tumaini Kuu. Ni kitabu cha Wakristo dhehebu ya Waadventist kiliyotungwa na Mama Ellen G. White. Katika ukurasa wa 203 anasema hivi: Yesu aliliona kanisa. Aliliona kanisa kama mtini usiozaa uliofunikwa na majani yadanganyayo, wakati haukuwa na matunda. Roho ya unyenyekevu wa kweli, toba, imani sahihi vilikosekana ndani ya kanisa. Kulikuwa na kiburi, dini ya matendo, ubinafsi, ukandamizaji ulikuwemo humo. Kanisa lilirudi nyuma, lilifumbia macho ishara na maajabu za nyakati. Walimwacha Mungu na kujitenga na upendo wake. Kadiri walivyokuwa wanapuuzia kuishi sawasawa na maagizo zao, ahadi yake haikutimizwa kwao. Ahadi ya Mungu haikutimizwa kwao kwa sababu kanisa iliacha unyenyekevu, iliacha dini sahihi, iliacha imani sahihi, ikajifanzia mambo yao kinyume na imani iliyokuwepo katika maneno ya Bwana Yesu. Maneno hayo yanatuthibitishia kabisa kwamba kanisa imemwacha Yesu. Yesu kule alisemaje? Kwamba atakayefuata neno, atakayesikia neno langu na akalifanya, huyo atakuwa sawa na mtu aliyejenga nyumba yake katika maeneo magumu. Nyumba ile haiwezi ikabomoka. Bimaana utakuwa katika msingi wa imani, utakuwa katika imani iliyokuwa sahihi, utakuwa katika dini iliyokuwa sahihi. Sasa tunakuja kugundua kwa mujibu ya Wakristo wenyewe wanasema kwamba kanisa limeacha dini sahihi ya Bwana Yesu, imani sahihi ya Bwana Yesu, yaani unyenyekevu. Hapo wanasema waliacha unyenyekevu, roho ya unyenyekevu wa kweli na toba na imani vilikosekana ndani ya kanisa. Tunaposema unyenyekevu ni katika lugha ya Kiswahili, ukibadili katika lugha ya Kiarabu, ukisoma Qur'ani 3:64 inasema ni unyenyekevu, yani ni Uislamu. Wanaposema Mama Ellen G. White, nabii wa Waadventist katika Wakristo wa dhehebu ya Waadventist, anaposema kwamba kanisa iliacha unyenyekevu wa Yesu, bimaana iliacha dini ya Yesu. Dini gani? Pale Yesu alipoingia mojawapo, akaingia kwenye hekalu la Mungu, akakutana mle mna viti, mna mameza na mna biashara. Ikaonekana inakuwa ni dini mpya kinyume na dini ya asili. Akatoa meza akatupa nje, viti akatupa nje, ikabakia nyumba kama nyumba ambayo hamna viti hamna mameza, ikabakia hekalu bila viti bila mameza. Yesu akasema ndivyo inavyofaa nyumba ya Mungu ifanziwe ndani sala. Yani akarudisha dini mpya katika hekalu hilo, akaonesha picha ya dini inavyostahiki, ibada inayostahiki. Sasa hapa Mama Ellen G. White anasema unyenyekevu huo, bimaana dini hiyo aliyoiashiria Bwana Yesu ya ndani ya nyumba, msiwe ndani yake viti na mameza. Wakristo, makanisa iliacha imani hiyo sahihi, iliacha uhakika na ukweli, imeacha ikaenda kufanya mambo yao kinyume na neno ambalo Bwana Yesu alikuwa akifanya. Huu ni Mama Ellen G. White. Tukiteremka chini, maneno bado anasema hivi kwamba wengi miongoni mwa wale waliodai kuitwa Wakristo, wafuasi wa Kristo, walikataa kuipokea nuru kutoka mbinguni. Kama walivyokuwa Mayahudi wa zamani, hawakuujua wakati wa kujiliwa kwao. Bwana aliwapita wao na akawafunulia ukweli wake watu ambao kama waliokuwa wafugaji wa Bethlehem Na mamajusi wa mashariki walizingatia ukweli wote waliokuwa wamepokea. Hiyo ni kukuonesha kama tukianzia hapa inasema kwamba mengi wa wale waliodai kuwa Wakristo walikataa kupokea nuru kutoka mbinguni kama walivyokuwa Mayahudi wa zamani. Hawakujua wakati wowote kujiliwa kwao. Bimana makanisa, yani Wakristo, hawakupokea nuru kutoka mbinguni. Wakati mwingine nuru ni Bwana Yesu. 8:12 Yohana. Yesu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Ulimwengu huo ni ulimwengu wa Kiisraeli. Anasema kwamba yeye ni nuru. Ikiwa andiko hilo linasema kwamba Wakristo, makanisa hawakupokea nuru, bimaana hawakumpokea Yesu kwa maneno yake kama alivyokuwa akiongea. Mojawapo ni neno alilolisema, nyumba ya Mungu haifai iwe ndani yake viti, haifai iwe ndani yake mameza, watu wasifanye ibada kwenye mameza, kwenye maviti. Sasa ndugu zetu hawakupokea hilo, wakaanzisha mfumo wa manyumba za ibada mliokuwa ndani yake maviti na mameza na kufanya ibada zao kinyume na mafundisho ya Bwana Yesu. Kwa hiyo Yesu alipofukuza wale watu kwa ajili ya kitendo hicho, tayari kwa mjibu wa Wakristo wenyewe wanasema kwamba ni Ukristo au ni Wakristo. Sasa sio hili tu, tuingie kwenye Biblia. Tunaposoma Biblia katika Mathayo 24:21, tukisoma katika ukurasa wa 1538 inafafanuliwa andiko hilo. Kwanza andiko lenyewe linasema hivi: kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijawahi kuwepo kamwe mwanzo wa ulimwengu, hata sasa haijawahi kuwepo wala haitakuwepo kamwe. Sikia ufafanuzi wa Biblia. Wanasema hivi: wakati hekalu, wakati huo, tukianzia hapa inasema hivi, tukio hili na dalili hizo inayoonekana linaashiria kimsingi kabisa hapo itakapokuwa baadaye, wakati hekalu la Wayahudi lililokuwa Yerusalemu litakaponajisiwa na mpinga Kristo. Bimaana wale watakaotokea kuja kunajisisha hekalu na Nabii Suleiman, hao watakuwa ni wapinga Kristo. Sasa unaposema wapinga Kristo, hilo tutakuja kulijadili baadaye. Kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wanaomwamini Yesu ni kina nani? Wanaompinga Yesu wanaitwa ni wapinga Kristo. Wanaomwamini Yesu watakuwa na jina lao la kumwamini Yesu. Sasa tutawatafuta watu kama hao katika siku zijazo, lakini hapa tunapata kwamba wale waliokuja kunajisi hekalu ya Nabii Suleiman, hao ni wapinga Kristo. Na tunapata hao waliokuja kunajisi, mmoja wao walitia viti ndani, wakatia mameza ndani. Yesu ili aoneshe kabisa kwamba kitendo hicho ni kutia najisi katika nyumba ya Mungu, alivipindua hivyo viti akavitoa nje, mameza akatoa nje, ikiwa na maana kwamba wamenajisisha nyumba ya Mungu. Sasa ukiteremka sasa hapa ndio wanasema sasa, ukiteremka hapa katika kifungo cha kwanza wanasema hivi: Yesu anawaonya watumwa, anawaona waumini, anawaonya waumini wote kujitahadhari na wanaojitangaza kuwa manabii wa Kikristo, waalimu na waadhiri ambao kwa hakika ni waongo. Lakini hata hivyo hutenda miujiza, huponya watu na huponya magonjwa kwa ishara na maajabu mbalimbali, na wanaonekana wanafanikisha katika maishara hizo wanazokuwa wanazifanya katika huduma zao. Lakini wakati huo huo manabii hao wa Kikristo tena ni waongo, wanaipotosha na kukataa kweli inayokuwa imefundishwa kutoka katika neno la Mungu. Kwa hiyo ikiwa Yesu aliwafukuza wale watu kwa kitendo hicho kichafu walichokifanya katika hekalu ya Nabii Suleiman, wakatia ndani yake viti, wakatia ndani yake mameza, Yesu akapindua hao watu hao wanaashiria katika watu wasiokuwa Waislamu, yani makanisa, yani Wakristo, kwa mjibu wa vitabu vya Mungu. Sasa sio mimi ninayosema, Wakristo wenyewe wanazungumza hilo kwamba wanaashiria wanani? Wakristo. Inaashiria kwamba ni Wakristo. Na ndiyo maana ibada za ndugu zetu wasiokuwa Waislamu Ibada zao na maeneo yao ya ibada mna maviti ndani yake, mna mameza ndani yake, kwa sababu huo sio mpango wa Mungu wa kweli. Mpango wa Mungu wa kweli, viti haviwepo sehemu ya ibada. Viti vitakuwa kwenye maofisi huko, lakini si maeneo ile ya ibada. Maeneo ya ibada haifanyiwi ndani yake ibada kwenye viti. Kwa hiyo kama Yesu aliwafukuza, alikuwa akiwaashiria kwamba hao ni wapinga Kristo, na tunapata vitabu vya Kikristo vinasema kwamba hao ni Wakristo wenyewe, na ndio maana ibada zao katika maeneo yao ya ibada wanatia ndani yake viti, wanatia mameza, kwa sababu kitendo hicho si mpango wa Mungu wa kweli kama Yesu alivyoashiria. Alitoa nje maviti, alitoa nje mameza, ikiwa na maana kwamba sehemu ya ibada kulipokuwa maviti na mameza si mpango wa Mungu, sio mpango wa Mungu wa kweli. Mpango wa Mungu wa kweli ni maeneo ya ibada, ni katika nyumba ya Mungu ya ibada, msiokuwa ndani mameza na maviti kwa ajili ya watu kufanya ibada ya kumsujudia Mwenyezi Mungu. Hiyo inaashiria dini ya Kiislamu. Kwa hiyo ndugu yangu, hakuna uwezo wote wa kupinga hili. Hakuna andiko lolote ambalo inaweza kuwa ni uthibitisho kwamba kitendo alichokifanya Yesu kinaashiria Ukristo. Hakuna. Lakini kitendo alichokifanya Yesu kiliashiria Uislamu. Sasa anayedai kwamba maneno haya ninayokuwa ninazungumza ni ya uongo, ya kusema kwamba Yesu alipoingia kwenye hekalu akapindua mameza akatupa nje, viti akatupa nje, imeashiria maeneo matakatifu ya ibada kwenye msikiti, basi ajitokeze tufanye munakasha. Ila nina uhakika kwamba hakuna mwenye uwezo wa kuvunja hilo, kwa sababu ni kitu ambacho kiko bayana. Ikiwa Yesu ameashiria hivyo, alikuwa ameashiria dini ya Kiislamu kwamba iko sahihi. Alikuwa anafundisha watu kwamba dini ya Kiislamu ndio sahihi, kwa sababu ibada wanayokuwa wanaifanya wako sahihi. Wanaenda katika nyumba ya Mungu ambayo hakuna viti, hakuna mameza, ni ndani ya Uislamu. Wewe ukikosa kujua na kukosa kuamini kama dini ya Kiislamu ni dini sahihi, utakuwa bado hujaikaa fasi moja na kufikiria na kukusanya mawazo bila kufatafata maneno unayodanganywa mitaani. Dini ya Kiislamu ni dini pekee ina ushahidi kamili kwamba ni dini ya haki. Mtu anaweza akakuletea hoja kwamba Uislamu ni dini ya uongo. Chunguza hoja hiyo anayoitoa, haina kichwa, haina miguu, haina uthibitisho kwamba Uislamu sio dini, bali anaongeza katika maneno na anapunguza katika maneno, lakini andiko lake linakuwa liko sahihi, ila yeye ndo anaongeza maneno na anapunguza maneno ili afike kwenye malengo ya kile anachokifikiria yeye. Kwa hiyo ukiona kama mimi ninachokiongea hakiko sahihi, njoo nitafute tufanye munakasha. Nina uhakika nitakuthibitishia zaidi ya hiki ninachokiongea. Hoja ambayo unayo wewe ya kutuonesha sisi kwamba anachokiongelea Kesedee sio sahihi, kwamba Yesu kitendo alichokifanya cha kutoa mameza ndani ya hekalu takatifu, kutoa viti ndani ya hekalu takatifu, eti kwamba inaashiria dini ya Kiislamu, inaashiria msikiti, inaashiria maeneo matakatifu za Waislamu, basi atoe hiyo hoja anayoijua. Lakini ninajua kama hakuna hoja ambayo utakayoitoa ndugu yangu unayenisikiliza kuthibitisha hilo na kuvunja hilo, hakuna. Kama kuna andiko unayo wewe kwamba ndani ya nyumba mnaweza mkaikama viti, mkaikama meza, basi njoo. Na kama unayo, najua utakwenda wapi, na ndio maana siiwezi kuitoa na kusubiri uje uitoe, basi ndio nikutengeneze, nikuoneshe kama bado hujapatia, ila nitakufundisha na kukuonesha kama kinyume na kuingia ndani ya nyumba ya Mungu, misikiti, hujafanya ibada yoyote. Kinyume na kuingia maeneo matakatifu ya ibada, msikitini, hujafanya ibada yoyote, kwa sababu kitendo alichokionesha Yesu, alionyesha ile hekalu la Nabii Suleiman ni msikiti. Kwa sababu Yesu alisema misikitini kunafanyiwa ndani ibada ya kusujudu, Nyakati wa Pili 7:1-3. Suleimani na watu wake walikuwa wakisujudu ndani ya hiyo nyumba ya Mungu. Alipokuja Yesu 11 aya kwanza Ufunuo wa Yohana, anasema nyumba takatifu ya Mungu ifanyiwe ndani ibada ya kusujudu. Na kusujudu tumepata ni kutia kichwa chini katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na neno kusujudu maana yake ni kumwabudu Mungu kwa kutia uso chini. 5:14, 15 Yoshua. Yoshua alitia kichwa chini, kisha andiko ikasema amesujudu, ikiwa na maana kwamba kusujudu ni kumwabudu Mungu kwa kutia uso chini. Sasa kama Yesu anasema kwenye hekalu la Mungu watu wafanye sala, bimaana wamsujudie Mwenyezi Mungu kwa kutia kichwa chini, inakwambia nini ndugu yangu? Kanisani hawaabudu hivyo, kanisani hawasujudu.
Lakini kitendo hicho kinafanywa kwenye misikiti, ikiwa na maana kwamba Yesu aliposema ndani ya hekalu takatifu ifanyiwe ibada ya kusujudu, aliashiria ni dini ya Kiislamu, aliashiria ni misikiti ndio ifanyiwe ndani ibada ya Kiislamu. Ndugu yangu, toka mapema upate ukombozi wa Mungu. Huko uliko ni pabaya, hapafai kabisa. Ukijikuta huko katika nyumba ambayo ndani yake mna maviti, mna mameza, hapafai. Ukifa utakwenda motoni kwa sababu unaishi bila kumjua Mungu na bila kujua namna ya kumwabudu na bila kujua sehemu ya kufanyia ibada. Toka mapema huko. Kama unampenda Bwana Yesu na unaamini neno la Yesu kwa liko sahihi, basi Yesu alisema hii nyumba ya Mungu inatakiwa ifanywe ndani ibada. Alitoa viti na mameza. Kwa hiyo na wewe fata hii kauli, uingie katika nyumba ya ibada takatifu inayofanyiwa ndani ibada bila viti, bila mameza, na ibada wanaoifanya humo ni kumsujudia, basi hapo utapata uokovu. Ndio maana sisi Waislamu hatuna shaka, hatuna wasiwasi na imani tuliyokuwa nayo ni imani iliyokuwa sahihi. Ndio maana kipindi changu hiki kipya ninachokiandaa katika channel ya Mtoro TV inasema usahihi wa Uislamu. Basi hii tunamalizia hapa, inshallah siku zinginezo tutakuja na mada mpya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.